Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa baada ya hii video ambayo inamuonesha Mama Dangote baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa ameingia ndani kutokea kwenye show Songea. Mama Dangote alikuwa anakunywa maji fulani hivi baada ya kumuona mwanaye bwana ameingia huko akiwa na makamera na nini, mama akabidi atupe ile chupa ya maji ambayo alikuwa anakunywa uvunguni kwenye sofa. Maana yake atake kutangaza biashara ambayo au kutangaza kampuni ambayo mtoto wake hajalipwa.
Sawa.
Ah, safi.
Oi. Oi.
Oi.
Tuzo.
Mambo.
Sawa.
Shwari. Safari. Happy.
Ha? Mama. Sawa.
Ah, safi.
Oi. Oi.
Oi.
Tuzo.
Mambo.
Sawa.
Shwari. Safari. Happy.
Ha? Mama.
Sasa huyu akaja akasema kwamba meneja wa hayo maji tupo naye hapa Kitambaa. Kasema sisi sio milima. Huyu akaja akasema kwamba kopo limeswekwa ndani likasindikizwa na kofi. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu atakuwa demu wako yasa kwamba hiyo kuswekwa umeileta pahala pake, utasema umetoka Mwanza. Kwa sababu kwamba ndio inavyotakiwa. Kaona kwa nini nilitangaza biashara ambayo mtoto wangu hajalipo ubalozi. Mama akaupiga mwingi sana hapo. Kwa sababu kwamba upo huku tajiri. Kwa sababu kwamba huyo kila mahala yupo. Anasema kwamba itakuwa mahali au utazoea. Ana maana gani huyo? Yeye akaja akasema pia kwamba kwa nini mama anaishi humo? Yeye akaja akasema he, kwa nini unauliza? Kwa sababu kwamba si kwa mwanae jamani, au unataka akaishi kwa Harmonize? Kwa sababu kwamba akaishi kwa Juma Lokole, au hapo si kwa mwanae? Kwa sababu kwamba ulitaka akaishi wapi mwenzetu? Huyu akaja akasema pia kwamba why Harmonize? Kwa sababu kwamba tafuta hela, hiyo hali ndo inakufanya uwaze hivyo. Kwa sababu kwamba chukua mama yako uishi naye wewe, acha roho mbaya. Kwa sababu kwamba bado haujajua thamani ya mama, da unajielewa kweli unachokiongea wewe, mtoto kwa mama akui. Kwa sababu kwamba hata mimi nashangaa, si aliachwa Madare kule. Kwa sababu kwamba ila watoto wa kiume bwana wana staili yao ya kuita mama. Anasema kwamba huwa anajisikia raha sana hata mwanangu akiniita. Kwa sababu kwamba haswa huyu wa kwangu anaweza ita mara 20 kwamba anaweza ita mara 20 kwa saa, halafu hana hata la kuzungumza. Yakaja akasema acha kabisa, kama mwanangu wa kiume da anavyoniita kama ananibembeleza vile. Kwa sababu kwamba hataki mpaka mwili, kwamba hakika mpaka mwili unanisisimkaga hisia. Kwa sababu kwamba ndivyo alivyo, anafikiri au anauliza tu, kumbe upo, nilijua umeondoka umeniacha. Kwa sababu kwamba nilijua ni wa kwangu tu, kumbe wote wako hivyo. Kwa sababu kwamba anasema ndio, yani mtoto wangu akiniita ma, then ndo anatafuta kitu cha kuzungumza, moyo wangu unafurahi kweli kweli. Kwa sababu kwamba mbona umeniwahi? Kwa sababu kwamba huyu mama karusha nini uvunguni? Kwa sababu kwamba chupa ya maji, hataki kutangaza biashara ya maji hayo. Kwa sababu kwamba amerusha chupa ya maji. Yakaja akasema kwamba karusha anasema kwamba kula karoti uone alichokirusha. Kwa sababu kwamba kaficha kopo la maji ili lisijulikane ni maji ya kiwanda gani, ili isionekane kama ametangaza bila malipo. Kwa sababu kwamba chupa ya maji, kwa sababu anayerekodiwa hakutaka hiyo chupa ionekane, hiyo kampuni isije kujitafutia matangazo kupitia hiyo clip. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba itakuwa ni maji ya GSM hayo. Kwa sababu kwamba atakuwa akatupa hirizi.
Huyu akaja akasema pia kwamba kunywa ni jambo lingine na kufanya promo ya maji pia ni jambo lingine. Huyo mama kumbuka ni wa msanii mkubwa sana, so kila anachokitumia mtu unaamini ndo chafaa na ni bora zaidi, kwamba so anachokitumia mtu anaamini ndo chafaa na ni bora zaidi. Kwa sababu kwamba nimependa uhitaji wake wa mama. Huyu akaja akasema hata mimi nimesikia raha jamani, kwa sababu kwamba alivyotamka tu unajua ni mama's boy. Kwa sababu kwamba tena mama akasema mambo hadi raha. Kwa sababu kwamba acha watu wavimbe na mama zao, kuna wengine hawana. Kwa sababu kwamba last born akiita mama utajua tu ni ya tofauti. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe nimependa alivyoita mama hadi raha. Kwa sababu kwamba hakika tutafuteni hera, matajiri hawavwagi viatu ndani. Kwa sababu kwamba kwani wewe unavua, sie tunalala navyo kabisa. Kwa sababu kwamba ukitembelea kwenye tiles ni vyema usivue viatu, vinasababisha maradhi ya stroke. Kwamba tiles zinasababisha maradhi ya stroke, kuzikanyaga kwa muda mrefu. Yakaja akasema kwamba yani utoke sokoni na viatu uje ukanyage tiles na mavi wakati nimedeki. We hayo mambo mwachie Mondi, ameshuka kwenye renji. Kwa sababu kwamba kuna ndara official kwa kuzungukia ndani, ila kwa mgeni ndo anatakiwa uwe umevaa soksi kwenye majumba ya watu ili utembee walau na soksi. Kwa sababu kwamba nimecheka sana, umaskini kujitakia tu, unaweza ukavaa viatu hata kama hauna hela. Usafi hauhitaji hela. Kwa sababu kwamba mwenyewe kamaliza juisi yake ya ukwaju, ghafla video inakuja. Huyu akaja akasema kwamba ukwaju gani? Chupa ya maji hiyo, maji ya uhai hayo. Kwa sababu kwamba sio juisi ya ukwaju na wewe hata kama kusoma hujui, ina maana hata picha huoni. Kwa sababu kwamba mbona kaficha haraka hivyo hayo maji? Huyu akaja akasema kwamba da, nimejikuta nimekumbuka tu mama yangu, mwaka wa 3 sasa sijaita mama tena. Sema naipenda sana hii familia. Kwa sababu kwamba pole sana Sofia. Kwa sababu kwamba njoo tumuite mama yangu mama wote mwaya. Kwa sababu kwamba tuko pamoja yatima mwenzio, tupo hatuiti mama wala baba, na ndugu hawana muda na sisi. Kwa sababu kwamba mimi mpaka sura nimesha msahau, mbaya zaidi hata picha ya bi mkubwa sina, na baadhi ya ndugu hawataki kutugeia, sijui kwa nini aisee. Kwa sababu kwamba asante aisee na pole kwa maumivu. Kwa sababu kwamba yani maisha haya bwana, mi baba yangu nilikuwaga na miaka 5 mwaka juzi, mama naye kwamba mi baba yangu aliaga nikiwa na miaka 5 mwaka juzi, mama naye kaenda. Kwa sababu kwamba ila kuwa na mama raha sana, alafu aone mafanikio ya mtoto wake, da hadi raha zaidi.